KASI Media. Wow.
Niseme wazi kwamba udhamini huu umelenga hasa kwenye vitu viwili kama ifuatavyo. Cha kwanza, udhamini huu umelenga kwenye vinywaji kwa maana ya maji ya kunywa kwa klabu ya Polisi Tanzania kuanzia mazoezini, wanapocheza mechi, lakini pia kwa ajili ya chakula cha kila siku kwa asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana kwamba ni udhamini ambao unalenga katoni za maji zisizopungua 500 kwa mwezi. Katoni za maji zisizopungua 500 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukapata sasa thamani yake namna ambavyo udhamini huu unalenga, na ni kwa msimu mzima, kwa maana msimu wenye mwaka mzima ndugu zetu Nabii Clear Malisa ataisapoti klabu kwa maji hayo, na maji hayo ni aina ya Jordan. Narudia, udhamini huo unalenga kwenye maji aina ya Jordan. Hiyo ni kwa kuanzia, lakini utakuwa tunaendelea kufanya maboresho na vinywaji vinginevyo. Lakini pia kubwa la pili ambalo ni la msingi sana, udhamini huu wa leo una vipengele vya kimkataba vya Nabii Clear Malisa kuisapoti Polisi Tanzania Football Club kwenye media, kwa maana kwamba Nabii atakuwa na wataalamu wake ambao watashirikiana na wataalamu wetu wa timu ya Polisi Tanzania Football Club kuona namna njema ya kubrandi timu ya Polisi Tanzania Football Club. Kwa hiyo sasa ni wakati wa wale washabiki wetu watatuona kwa weledi zaidi kwenye Instagram, kwenye Twitter, hata tutakapokuwa tunatoa kwenye matangazo ya live kwa vyombo vingine vya habari, yatatoka sasa yakiwa na weledi ambao ni sehemu ya udhamini huu.
Nimefurahi kupata fursa ya kuwa mmoja ya wadhamini wa timu ya polisi. Nachotaka tu Watanzania waelewe kwamba polisi ni jamii, polisi ni rafiki, polisi ni raia. Kwa hiyo nimeamua kuja timu ya polisi kwa sababu wananchi na wote ambao tuko makanisani, tuko kwenye dini mbalimbali, tunatakiwa tujue kwamba sisi ni jamii na polisi ni rafiki zetu, ili mradi tu tunalinda sheria. Kwa hiyo niko kuisupport timu ya polisi, tumeanza hivyo na nimefurahi kuwa sehemu ya jeshi la polisi, familia ya polisi, na nimefurahi pia timu ya polisi imekuwa familia ya Hatima kwenye kanisa la Kingdom Embassy. Kwa hiyo huu ni mwanzo, tunaahidi kufanya mambo mazuri, Mungu atatusaidia. Asante.
Naamini kabisa sasa kuna mambo mengi tunakwenda kufaidika kama klabu, ikiwemo pia maombi. Tutapata maombi kila timu yetu itakapokuwa inacheza. Kwa hiyo naamini wale ambao wanakutana na sisi kuanzia leo hii, mchezo wa leo, watakuwa wajipange vizuri zaidi, kwa sababu tumejikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuko vizuri na tunaamini kabisa sasa tutaanza kupata ushindi wenye baraka za kimungu.